Ushoga na usagaji ni dhambi. Nanielewa mpaka hapo? Kwa mujibu kabisa wa maandiko matakatifu. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, tanukuu katika wakati wako huko unayenitazama unayefanya nini? Mambo ya Walawi mlango ule wa 18 ule mstari wa 22 na nukuu hapo, maandiko yanasema hivi: usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni chukizo. Narudia mstari unasema hivi: usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni chukizo. Hapo limetumika neno lingeweza kumaanisha tendo la ndoa kama kawaida, kwa sababu unapolala na mwanamke na mwanaume, kinachoendelea pale ni tendo la nini? La ndoa. Sasa anasema yale matukio yanayofanyika mwanaume na mwanamke kibiblia hayatakiwi yafanyike kwa mwanaume na mwanaume au mwanamke kwa nini? Kwa mwanamke. Neno chukizo kwa Bwana ni dhambi. Sasa hata kama kuna vyama vinatetea, hata kama kuna asasi zinatetea juu ya jambo hilo, sisi Wakristo na mimi kama mchungaji nikishaona jambo linapingana tu na maandiko matakatifu, siwezi kukubaliana na watu wanaoweza kutetea. Zaidi ya kwamba ni shetani sasa yuko kazini akishawishi watu watende dhambi, jambo ambalo kwa Mungu kitu chochote ambacho ni chukizo Mungu hapendi. Unaposoma pia hata kwenye Agano Jipya limenukuliwa, unapoangalia kwenye kitabu cha Warumi ule mlango wa kwanza katika Agano Jipya, na huyu ni Mtume Paulo kabisa, anasema hivi, Warumi 1 ule mstari wa 27 anasema hivi: wanaume nao vivyo hivyo waliaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Paulo naye anakataa kwa Warumi juu ya jambo hilo. Lakini pia ukirudi huku kwenye Mambo ya Walawi 20 mstari wa 13, Mambo ya Walawi 20:13 anasema hivi: tena mwanaume akilala pamoja na mwanaume kama alalavyo na mwanamke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Nimejaribu kunukuu vifungu hivi kwa maana ya kwamba jambo hilo ni dhambi, na wanaoweza kufadhili jambo hilo kwa vyovyote wametumwa na shetani. Sasa jambo likishakuwa la kishetani halipotei kirahisi. Ndio maana kanisa lipo mpaka leo kupinga hila za nani? Za shetani. Kwamba shetani ana watu wake wanashawishi na wanaelekeza watu kwamba hii ni haki tu ya kila mtu kufanya nini? Kufanya, kwa sababu sisi ni wanadamu, yuko kazini. Lakini pia tunaoweza kutetea maandiko matakatifu na hasa kuhubiri neno la Mungu katika usahihi wake, hatuwezi kuacha, kama tunavyozikemea dhambi nini zingine za uzinzi, ulevi, uchawi na kadhalika. Na ushoga na usagaji nao umo katika machukizo ambayo Mungu anayafanya nini? Anayakataa. Sasa hivi ni wimbi kubwa, hatuwezi kukataa, lakini lina ufadhili wake wa kishetani namna hiyo hivyo watu na wanaona watu wanaweza kawa wanalipokea kirahisi, kwa vyovyote kuna ufadhili fulani wanapewa ili kuhakikisha nguvu inazidi kufanya nini? Inazidi kusonga mbele. Ukisikia Sodoma na Gomora ilichomwa kiberiti, ni katika matumizi ya namna hiyo ya mume na mume kuoana, mke na mke kufanya nini? Kuoana. Kwa hiyo sisi tunakemea kwamba wanaofadhili hivi wasije wakaingiza dunia kwenye laana kiasi kwamba Mungu akaamua kuipiga dunia nini? Kiberiti, kutokana na machukizo hayo ambayo wanadamu wanayafanya. Dhambi ni chombo kinachobebwa na nguvu ya kishetani. Shetani hawezi kutegemea teknolojia tu. Mbona dhambi zilikuwepo tangu karne na karne, hata kama teknolojia zifanya nini, hazijakuwepo. Hatujaambiwa kama kipindi cha Sodoma na Gomora kulikuwa simu. Hatujaambiwa, lakini unaambiwa nchi ile ilichomwa moto kwa sababu ya matumizi hayo. Dhambi inaenea sana, yani kwa namna ambavyo watu wanasimuliana masimulizi na nini. Ila wakati huu hivyo vyombo sasa vinarahisisha kufikisha taarifa nini kwa haraka, kila nini, kila mahali. Kwa hatuwezi kusema teknolojia ni kosa. Sio kosa. Isipokuwa kama inavyorahisisha mambo mengine yaliyo mazuri, ndivyo pia shetani anaweza akatumia hivyo hivyo kurahisisha mambo yake, kuyafikisha kwa urahisi kwa watu. Ni kama hivyo nanihoji kupitia hizi kamera. Inawezekana ingelikuwa sio kamera, tungekuwa tunahojiana kwa kuandika, sisi tungefanyeje? Kwa hiyo uwezo ukasema ni kosa kwa sababu hichi kitu kinanichukua hapa na ninaongea na watu wengine wanafanya nini? Wananisikia.
Lakini hiki kinaweza kutumika pia katika mambo nini mabaya, na shetani anaweza akatumia njia hiyo ya teknolojia kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo huwezi ukasema teknolojia ni jambo baya, ni jambo jema tu, lakini matumizi yake hayamzui pia shetani kufanya nini? Kuingilia mfumo huo kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufikisha ujumbe wake mbaya. Lakini uhalisia ni kwamba watu wampende Mungu, washike sheria zake, watende maisha yanayompendeza Mungu. Hiyo ni dhambi. Kweli ishindikane kuwa na mwanamke alafu uwe na mwanaume. Toka mwanzo Mungu anasema amemuumba mume na mke. Tena kwa bahati mbaya ukiangalia, si ni mbaya si ni nzuri, sisi wanaume duniani tumekuwa wachache sana. Alafu tena sisi wenyewe wachache ndio tena tuanze kuoana sisi wenyewe. Angalia jambo linavyokuja la kishetani kabisa. Yaani sisi ni wachache. Ya utashangaa kwenye mji mabinti ni wengi. Lakini sasa mwisho sasa tumeacha kwa mabinti, unaanza sasa kumtamani mwanaume mwenzako alivyonyoa, alifanya nini, mambo ya ajabu sana. Lakini hata wanawake haina maana kwamba kwa sababu ni wengi ndio wawakiane wao nini tamaa, bado inakuwa ni habari ile ile ya dhambi. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alitengeneza vifaa hivyo ili vitumike kwa mwanaume na mwanamke ili kuhifadhi uumbaji wake na kuendeleza uumbaji wake. Ni ila ya shetani kutaka tusiendelee kuzaliana. Si anataka dunia hii tuishe wanadamu, sijamuelewa shetani. Lakini tutaendelea kumkemea, na mimi naamini tu shetani hajawahi kushinda, atashindwa tu ili wimbi litapita kama alivyopita mambo mengine. Niliposema mwanzo kwenye lile habari la miujiza, kuna makanisa yanayoweza kufadhili mpaka jambo hilo. Watu wameruhusiwa kabisa kufungisha ndoa mwanaume kwa mwanaume, mwanamke, wakishinikizwa na serikali na hasa na kutokea mambo ya nje huko kuja huko. Lakini kanisa la Tanzania sisi tumejipambanua, hususan KKKT. Sisi tulishatoa mpaka tamko Dodoma, tamko la wachungaji Dodoma, kwamba hiyo jambo ni dhambi, ni laana katika sisi wenyewe na vizazi vijavyo. Kwa ni jambo ambalo haliwezekani sisi kulikubali. Japo wanaolileta wanalileta na misaada mikubwa sana na masharti mengi sana, lakini bado sisi watumishi wa Tanzania hususan kanisa letu tumelikataa kwa nguvu zetu zote, hata kama tutakosa misaada kutoka nini, kutoka kwa wafadhili wanaoweza kulisimamia jambo hilo. Sisi mahubiri yetu kila unapokuja kanisani huwezi kulisikia jambo kama hilo. Ni dhambi kama dhambi zingine. Ndio maana nimekunukulia baadhi ya maandiko nini matakatifu. Kwa ujumla mimi niseme kama kiongozi kwamba ndugu zangu, ushoga na usagaji ni dhambi mbele za Mungu. Hata kama kuna maslahi fulani unaipata, labda kuna fedha unapewa, labda kuna namna fulani unavyoweza kuwa unajisikia, lakini kama kiongozi wa kanisa nasema hilo ni chukizo mbele za Mungu. Na kitu Mungu akikichukia hakina baraka. Hata kama kwenye macho yako ya kawaida utaona baraka, lakini hakina baraka. Na katika jambo hili naishukuru serikali yangu, hata kama haijaongea wazi kabisa, lakini naishukuru kwamba inachukua hatua kwa watu wanaobainika kufanya kitu kama hicho.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.